Kilifi sasa inasema kwamba itawafukuza madaktari katika kaunti hiyo ambao wanashiriki katika mgomo unaendelea kote nchini. Aidha, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amesema kuwa walikuwa na makubaliano ya kurudi kazini na madaktari mwezi Disemba mwaka uliopita, akisisitiza kuwa asilimia 5 tu ya madaktari wanaoshiriki mgomo katika kaunti hiyo. Onesmus Msonye na kima cha taarifa hiyo.
Huku mgomo wa madaktari unaoendelea kote nchini ukiendelea kutia serikali tumbo joto, serikali ya kaunti ya Kilifi sasa inasema itawafuta kazi madaktari wote wanaoshiriki mgomo huo. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro alisema walikuwa na makubaliano ya kurudi kazini kwa madaktari Disemba mwaka uliopita, akisema kwamba madaktari wote katika kaunti hiyo walilipwa mshahara na kuongezwa vyeo kwa mujibu wa CBO ya mwaka wa 2027.
Mimi kama gavana wa Kilifi nilikuwa na ushauri na madaktari wa Kilifi kwa zaidi ya mwaka mmoja kuhusu hiyo CBA yao, na nikahakikisha kwamba kabla mgomo anze, miezi 3 kabla mgomo anze, madaktari waliokuwa hawajavuka daraja tuliwapandisha daraja zaidi. Wale walikuwa mshahara unataka kuongezwa waliongezwa, wale walikuwa na arrears walilipwa, mpaka wengine walilipwa zaidi, wanastahili warudishe kwa kaunti.
Aidha, gavana alisema asilimia 95 ya madaktari wako kazini katika kaunti hiyo na wale asilimia 5 waliosalia watafutwa kazi iwapo hawatarejea kazini.
Madaktari wako kazini, asilimia 95 ya madaktari wa Kilifi wako kazini. Ile asilimia 5 ambao hawajafika kazini tayari nimeagiza wapewe barua kwamba mwezi huu hawatapata mshahara. Kwa hivyo kila siku huji kazini hutalipwa mshahara. Na ikizidi pia tunaweza kusema waende nyumbani. Kwa sasa tumesema wale wote hawajakuja kazini toka mgomo uanze watasimamishwa kazi.
Hayo yakijiri, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Machakos Joyce Kamene na mwenzake wa Kwale Fatuma Masito wamemtaka Rais William Ruto kuweka kando siasa za masuala ya maendeleo na kushughulikia mgomo wa madaktari, wakisema Rais Ruto anaweka kipaumbele mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu huku akipuuza vilio vya madaktari kote nchini.
Serikali yetu ikiongozwa na our president Mr. Ruto lazima wakae chini, atume delegation ile ile itaelewana na hawa madaktari. You'd rather concentrate on the doctors that will save human life than kutuambia tunaanza housing projects. Hizo pesa kwanza tunaweza simamisha, tuone madaktari, madawa, humanity is being taken care of.
Tunaiomba serikali yetu ikae chini, ifikirie kama ni wewe, kama wewe ndio unapitia masahibu haya, ungeweza kweli kuvumilia?
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Naam,